Tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine, kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa tumerefuka, tumetengeneza chama chetu, chama cha DC. Na mimi nataka niseme ile ushindi tumepata Ol Kalou juzi ni kumaanisha chama ya Mlima Kenya ni chama cha DC. Na kwa hivyo tunatangaza mchana, mtu yeyote katika mlima ako na haja na kiti ya gavana, kiti ya seneta, kiti ya women rep, kiti ya mbunge, kiti ya MCA, ukuje kwa chama ya nyumbani hii ya Mlima Kenya, chama ya DCP. Kwa sababu watu wetu, Kasongo alinichenga mimi kwa sababu sikuwa na chama. Wale wabunge nilikuwa nafikiria ni wangu, akawanunua, nikawachwa kwa mataa, akahangaisha jamii yetu. Kama ningekuwa na chama yetu tungekasana na Kasongo, lakini alituchenga kwa sababu alitudanganya tukaenda kwa chama yake. Sasa tukiendelea mbele, sio mwaka huu, miaka na milele, hakuna siku watu ya Mlima Kenya wataenda uchaguzi bila chama yao ya nyumbani. Harambee! Harambee! Wacha nimwambie pale Ol Kalou, watu wetu wamenyoa Kasongo. Pale kulikuwa change hakuna. Kila kitu ilikuwa ni 1,000. Amepea kila mtu, tumepiga hesabu. Kwa ile pesa ametumia 15 billion, amepata kura 5,000. Ukifanya hesabu, kila kura moja amenunua shilingi milioni 3 pale Ol Kalou. Kasongo anyolewe asinyolewe? Ahangaishwe asihangaishwe? Na mimi nilikuwa nimemwambia Kasongo, nikamwambia Kasongo, wewe unajifanya mjuaji, hapana guza mlima. Nilimwambia sikumwambia? Aligusa hakugusa? Amepata shida hajapata? Wewe Kasongo, nilikuambia, nilikukatisha chini kama mzee, nikamwambia hii jamii ya mlima haipendi usaliti na haitaki kutumiwa vibaya na haitaki uongo. Nikakwambia wewe ukicheza na hii mlima itateleza na utapata shida. Nikakwambia Kasongo, hapana guza mlima, wachana na mlima isimame. Ukajifanya mjuaji. Sasa umeenda pale Ol Kalou, umenyolewa, umetoa 15 billion, umeenda nyumbani bure. Kasongo haikishwe asihangaishwe? Mimi niambie nyinyi watu ya Kirinyaga, shida yetu hapa mlimani ni wasaliti wa jamii yetu, wakiongozwa na hii gavana anaitwa Waiguru. Huyu ni msaliti wa jamii yetu. Waiguru ni msaliti, si msaliti? Aende asiende? Ate huyu Waiguru alikuja Ol Kalou na milioni 80, pesa ya watu ya Kirinyaga. Saa hii hospitali haina dawa. Iko na dawa? Sasa wewe Waiguru unatoka Kirinyaga, pesa ya kununua madawa unabeba, unaweka kwa bag na magunia, ukaenda kuhonga watu wa Ol Kalou. Alitoka Kirinyaga mwezi 3, alikuwa anakaa hoteli pale Naivasha na pesa na magunia. Asubuhi anaenda Ol Kalou, anarudi jioni. Ikiisha anatumana magunia inakuja. Sasa wewe nikuulize, hii pesa ya madawa ya Kirinyaga ulipeleka Ol Kalou ni ujinga si ujinga? Huyu ameambiwa na Kasongo ati atakuwa deputy president. Ni uongo si uongo? Ati alikuwa hapa juzi anasema ati watu ya Kirinyaga hatuwezi toka kwa serikali. Si hiyo ako peke yake? Waiguru hapa ana wafuasi hapa? Si amalize kazi arudi Murang'a mahali ameolewa? Ya wewe gavana, hapana sumbua sisi hapa Kirinyaga. Wewe huna sauti yoyote hapa Kirinyaga.